Kwa neno tu moja la kinabii kwenye madhabahu hii ya Ebeneza, Mungu amejibu. Chapa makofi kwa ajili yake. Kwa hiyo hapo tunatarajia kupata mtoto. Baba atakuja kukuambia utajifungua mtoto gani.
Amina.
Chapa makofi kwa ajili ya muujiza mkubwa namna hiyo. Wewe uliyeketi huko ambaye unatafuta mtoto, mahali hapa ni sahihi. Mungu atajibu maombi yako leo. Mungu atajibu maombi yako leo. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Karibu dada, unaitwa nani kutoka wapi?
Kwa majina yangu naitwa Renata Tinda, natokea Kitwiru.
Ndiyo, kutoka Kitwiru. Ulikuwa unasumbuliwa na nini na ni mara yako ngapi kufika hapa?
Sasa hivi ni kama mara ya tano hivi.
Sasa ni mara ya tano. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nilikuwa nakosa sana amani.
Ulikuwa unakosa sana amani.
Pamoja na kuwa nilikuwa nimeshaokoka, yaani chanzo kilikuwa kuokoka tu ndio amani ikaanza kutoweka kwa sababu mume wangu akawa ni kikwazo.
Mume wako akawa ni kikwazo tangu tu uliposema umempokea Yesu. Ehe, baada ya kufika hapa
Ninamshukuru Mungu maana miaka hiyo minne yote toka nimeokoka nikawa nakosa amani, lakini nilipokuja hapa nikafunguliwa na mume wangu kwa mara ya kwanza, upendo ukarudi, maana ilikuwa wa sita nipewe talaka.
Bwana. Mwezi wa sita ilikuwa inatakiwa upewe talaka. Lakini baada ya kufika hapa mapenzi moto moto. Hey, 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 hey. Chapa makofi kwa Yesu. Bwana, hebu tuambie, kwa hiyo talaka imegairishwa?
Imegairishwa sasa hizi na ni message tu za makopa kopa ndio zinauzwa.
Jamani, kuna makopa makopa tu. Anakuambia kuna makopa makopa tu. Pokea makopa makopa kwa jina la Yesu. Waliokuchukia wakupenda kwa jina la Yesu. Jamani, umeelewa hujaelewa? Hebu sema fire mara tatu. Amina, nenda na muujiza wako na hakika Mungu atawashangaza maadui zako. Chapa makofi anaporudi kwenye kiti. Karibu mama. Karibu dada, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Glory Mwiria kutoka Kihesa Kilolo.
Ndiyo, kabla ya kufika hapa ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa sana na nguvu za giza, yani zinanitesa, zinanishikilia kila kitu, moyo, kichwa, yani sipati raha kabisa. Yani nafikia mahali ninaumwa hata bila sababu, ninakonda, ninalala ndani hata bila sababu yoyote.
Ehe, ikawaje baada ya kufika hapa?
Nilipofika hapa nikapata amani na naamini mengine yaliyobaki yatavunjika.
Ulipofika hapa cha kwanza ukapata amani.
Ndiyo.
Na unaamini mengine yaliyobakia yote yataondoka.
Ndiyo.
Jamani, yaliyobakia yaondoke asiondoke? Yaondoke asiondoke? Sema fire mara tatu, yaondoke. Umeona sasa ulivyokuwa unasema fire yanaondoka kule. Hebu sema tena fire mara tatu. Umeona eh? Kumbe na wewe una nguvu, jipigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Joyce Msamba kutoka Kihesa.
Joyce Samba kutoka Kihesa, ulikuwa unasumbuliwa na nini kabla ya kuja hapa? Na ni mara yako ngapi kufika hapa?
Leo ni kama mara ya sita.
Leo ni kama mara ya sita. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na kiuno, pingili za kiuno pamoja na moyo.
Ulikuwa unasumbuliwa pingili za kiuno pamoja na moyo.
Ndiyo.
Baada ya kufika hapa nini kilitokea?
Baada ya kufika hapa nilipokutana na baba akaniombea, niko vizuri, naendelea vizuri. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa siwezi kufanya sasa hivi nafanya.
Hebu tuambie kwanza vitu gani ulikuwa huwezi kufanya?
Kwa miaka mingi nilikuwa siwezi kuoga bila kuwa nimekaa kwenye stuli.
Ulikuwa huwezi kuoga bila kukaa. Kwa hiyo miaka kadhaa ulikuwa unakaa ndipo uoge.
Ndiyo.
Lakini baada ya maombi sasa,
Ninaoga tu kama kawaida.
Hebu mchapie Yesu makofi, ametenda. Chapa makofi, Yesu ametenda. Kwa hiyo kiuno hakiumi tena.
Ndio, na nilikuwa natumia dawa kila siku. Kila siku nilikuwa natumia dawa, lakini tangu nimefika mahali hapa sijameza dawa yoyote.
Kwa hiyo toka umefika hapa dawa bye bye. Dawa bye bye.
Ndio.
Wewe unayekunywa dawa za maumivu kila siku, leo ndio mwisho wa kunywa hizo dawa. Leo ndio mwisho wa kunywa hizo dawa kwa jina la Yesu.
Naitwa Christina Kagari kutoka Kitwiru.
Kutoka Kitwiru, kabla ya kuja hapo ulikuwa unasumbuliwa na nini na ni mara yako ngapi kufika hapa?
Kufika hapa nina wiki nzima, nilianza kufika madhabahu toka Jumapili.
Ehe, ikawaje? Toka Jumapili iliyopita?
Ndio.
Jamani sikia, huyu Mungu akupe kushuhudia kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu akupe kushuhudia kwa jina la Yesu. Ikawaje ulipofika hapa eh?
Nilipofika mahali hapa kwa kweli nilikuwa nimechoka sana. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa nimekata tamaa kwenye kila kitu.
Ulikuwa umechoka.
Kwa wanaonifahamu nadhani wanafahamu maisha yangu kwa sasa.
Aha.
Lakini toka nimefika mahali hapa nina amani, haijalishi napitia mapito mangapi, lakini kwa kweli ikifika muda wa ibada nyumbani sikai. Wiki nzima niko mahali hapa. Hakuna siku imepita sijafika mahali hapa.
Jamani, hapa kuna amani, hapa kuna amani. Hapa ndio mwisho wa stresi. Unangoja nini nyumbani? Njoo hapa kila wakati. Haleluya. Tangu tu alipokanyaga mguu wake hapa, moyo wake ukapata amani. Na anakuambia hakosi ibada. Wewe unakosa ibada kwa nini? Haleluya. Ehe.
Amina. Nilipofika mahali hapa siku nilikuwa naumwa, na mimi kati ya wagonjwa wa asma na mimi ni mmoja wapo. Nilifika hapa naumwa pumu, alafu nilikuwa na uvimbe hapa shingoni, yani kama goita.
Alikuwa anaumwa pumu, alafu alikuwa na uvimbe shingoni inaitwa goita. Wangapi tunafahamu uvimbe? Ah, kumbe kanisa zima. Ehe.
Ndio, lakini nilipofika Jumapili sikubahatika kuonana na baba. Jumatatu baba akaondoka, nilihudumiwa na wewe mama, ukanitabiria, nikatoka. Pamoja na kwamba nilikuwa sina uwezo wa kununua vifaa, lakini mtumishi akanipa moyo wa imani, akasema kazana kuja mahali hapa, Mungu atakufungua. Nimekuwa nikija, muujiza wangu umeanza kutokea Alhamisi, siku ya wanawake.
Ehe. Jamani, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Nilipotoka
Wamama tupo tupo. Mbona Alhamisi hamjisikia mwenzako ameanza kupata muujiza siku ya wamama? Maana yake siku ya maombi. Haleluya. Wewe endelea kukaaga nyumbani tu, wenzako wanapokea miujiza yao. Siku ya Alhamisi ukaanza kupokea muujiza.
ndio.
Ikawaje?
Nilipotoka mahali hapa nakumbuka usiku nilikuwa silali kwa lala. Yaani nilikuwa nalala kama mtu amenikalia shingoni, lakini toka siku ile tumeomba hapa madhabahuni, amani ya ndoa nilikuwa sina, lakini namshukuru Mungu mpaka saa hizi nina amani, yani nina furaha ambayo Mungu kwa kweli, Mungu wa madhabahuni jamani anaweza. Hakuna kitu nilichokuwa naona kigumu kwangu kama kwenda kanisani. Yaani kila ikifika Jumapili mimi nina dharura. Kila ikifika Jumapili mimi nina dharura, lakini toka nimeanza kuja mahali hapa ikifika ule muda wa ibada nina nauli, sina nauli, naenda kukopa nafika mahali hapa.
Jamani, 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 jamani. Hebu mchapie Yesu tu makofi. Chapa makofi kwa ajili yake. Mungu akutunzie huo muujiza na uendelee kupokea, na leo pokea na mwingine. Haleluya. Kama una wivu mpigie makofi. Amina mama, karibu. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Grace Sylvester Ngodo kutoka Frelimo.
Ndio.
Kwa hii ni mara ya tatu. Kwa mara ya kwanza nilikuja Ijumaa ya juzi, lakini pia ni mara ya kwanza kufika kanisani, ni mara ya tatu leo kufika kanisani baada ya kuja Ijumaa, baada ya mwaka mmoja na miezi 7 kuwa niko ndani nikisumbuliwa na mguu ambao ulivunjika mwaka 2020 mwezi wa 7.
Aha. Aha. Hey Mungu, sema hey Mungu.
Basi
Mwenzako amekaa ndani, sio anapenda, alikaa ndani amevunjika mguu, hawezi kutembea. Ikawaje ulipofika hapa?
nilipofika hapa, baba alipoingia aliniona, akaniuliza nafanya nini na gongo, nikamweleza naumwa, na aliponiombea, jamani, gongo langu lile pale niliacha tangu Ijumaa.
Gongo lake liliacha. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hey! Hebu simama tucheze kidogo. Cha.
Mdogo wangu alinishirikisha habari za mahali hapa, akaniambia, dada, watu wanatembea na wewe huwezi kutembea bila gongo. Na kiukweli sikuwahi kutoka nje ya nyumbani kwangu, yaani ni ndani tu. Kwa hiyo baada ya kuniambia hivyo, kweli nilikodi bajaji na kufika hapa, na mume wangu alishangaa nimerudi bila gongo. Kwa tangu siku hiyo Ijumaa ya juzi naendelea kushiriki na naendelea kuona Mungu akinihudumia, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kusimama hivi, alafu sina uwezo wa kusimama muda mrefu. Jamani, leo tangu saa 9 kamili tumeanza nimesimama, lakini siumi chochote, kiuno hakiumi, niko vizuri kama
Jamani, yuko vizuri kama mnavyomuona. Unawaambiaje watu sasa ambao hawaamini madhabahu ya Ebeneza Iringa?
Kwa wale ambao hawaamini, nataka niwaambie majibu yao sahihi yako mahali hapa. Hivyo.
Majibu sahihi yako mahali hapa. Ameweza kutembea tena. Haleluya.